Sikia, kuna kitu tunaita makosa ya ujanani. Makosa ya ujanani. Usichofahamu ni kwamba uzee ni reflection ya ujana wa mtu. Kuna mambo watu wengi sana wanakosea wakiwa vijana, ila kwa sababu ya muda walionao, uwezo wa ustahimilivu wa kimwili walionao, wanaona kama wamefanikiwa kuishi bila kuona madhara ya hayo mambo walioyakosea. Lakini wanapozeeka, yale mambo yanageuka, yanakuwa kama kioo, yanaanza kureflect ujana wao. Hapo ndipo kinainuka kitu ndani ya mtu kinaitwa guilt. Watu wengi wamekufa wakiwa katika uchungu, na ni kwa sababu moja: kuna mambo ambayo walikosea wakiwa vijana na hawakuyasahihisha, wakaenda nayo kwenye uzee. Walipoingia kwenye uzee, hayo mambo yakaibuka kama uchungu ndani yao. Ukisoma habari za wafalme wa Israeli, kuanzia ule wakati ambao Yeroboamu alichukua ufalme kutoka kwa Rehoboamu mtoto wa Yeroboamu alipochukua ufalme kutoka kwa Yeroboamu mtoto wa mfalme Suleiman, akajenga ile madhabahu kule, akaweka wale ndama, akawaambia Waisraeli waabudu. Kuanzia hiyo trending yote mpaka wanachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Ukisoma maandiko yanasema na mfalme fulani akaliendea kosa la Yeroboamu alilowakosesha Israeli. Ile ni nini? Ile ni error, ni kosa ambalo alikosea yule jamaa, alafu hakukumbuka kusahihisha, likatrend from generation to generation mpaka likawapelekea kuchukuliwa utumwani. Nini nachotaka kukwambia? Kuna kitu nimegundua, kuna makosa mengi sana kwenye ujana, kuna makosa mengi kwenye eji ya ujana, na watu wengi hawajui kusahihisha makosa yao, wanayaacha wakihisi wamesave, lakini wanapokuwa wazee vile vitu vinajirudi. So sahihisha, correct your error, tumia damu ya Yesu, futa kila mambo ambayo ulikosea ukiwa kijana. I wish you a good evening. Welcome to our beautiful land. If you see, tunaishi kwenye natural. God bless you.